Unaendelea kama ilivyo kawaida, na kama unavyoona hapo wanabadilishana mawazo na vitu kama hivyo. Hivi ndivyo football ilivyo, mpira wa miguu ulivyo, kwamba dakika 90 ndizo ambazo ni za upinzani uwanjani. Na hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza sehemu yetu ya kwanza ambayo tumesikiliza makocha wa pande zote mbili. Tunakwenda mapumziko. Baada ya muda mfupi tunarejea tena hapa tukiwa tunaendelea na jambo la nchi. Kwa hivyo tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea. Ndio wamekamilisha hapa. Tumewasikia kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho ambao Tanzania watakuwa ni wenyeji wa Uganda, mchezo wa marudiano wa kufuzu AFCON 2023. Bado tupo kwenye jambo la nchi hapa Sea Cliff Hotel, na sasa ni wakati wa kusikiliza kutoka upande wa Tanzania ambao ni wenyeji wa mchezo wa hapo kesho. Hemed Suleiman Morocco ni kocha msaidizi wa Taifa Stars, lakini pia tupo na mchezaji mwandamizi Simon Msuva. Tutawasikia kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Coach Morocco, karibu.
Asante.
Naam, kesho tunaelekea kwenye mchezo dhidi ya Uganda, mchezo wa marudiano ambao mchezo wa kwanza ulikamilika kwa ushindi wa goli 1-0. Sasa tuko nyumbani kesho, mambo yakoje?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tuko wazima. Baada ya mechi ya Egypt tumeweza kurudi salama, wachezaji wote katika kiwango kizuri, hakuna injury mpaka sasa hivi.
Endelea, endelea.
Nafikiri ni jambo jema kuona wachezaji wote group ambayo tumeondoka nayo iko katika afya njema. Tunajua mechi ya kesho ni muhimu sana kwetu, sio? Tunacheza nao Uganda, tunafahamu nini wanatafuta kufanya sasa hivi. Of course wanataka kupindua matokeo, lakini the other way tumejitayarisha, tumejaribu kuingia katika pitch, tumejaribu kurecover, tumejaribu kurekebisha yale makosa ambayo yameonekana, tumejaribu kuyafanyia kazi na tunaendelea kufanya kazi mpaka leo jioni. Naamini tuko vizuri, ya maana kwamba tunataka kuhakikisha tunapata matokeo ili kuhakikisha tunakuwa bora zaidi, na tunataka kuwapa Tanzania zawadi ambayo wanahitaji kwa muda mrefu. Short.
Wanataka kuwapa Watanzania zawadi ambayo wanahitaji kwa muda mrefu. Maswali kwa kocha Hemed Morocco? Yes.
Kocha Hemedi, ametoka kushinda kwenye mechi ya Misri na sasa hivi mnaenda kucheza hiyo mechi, bila shaka itakuwa na mashabiki wengi, lakini Uganda nao pia wanataka kupindua matokeo. Pengine labda kama kocha unawezaje kuwaandaa wachezaji wako? Bila shaka itakuwa na pressure, kwa hiyo ndio hiyo pressure ili kuweza kupata matokeo mengine.
Kwanza jambo la faraja, kuna tunacheza nyumbani katika uwanja wetu ambao tumeuzoea kwenye watu karibu 60,000. Nafikiri ni mchezaji wa 12 atakuwa yupo pale. Kwa hivyo nafikiri ni kitu kizuri. Bahati nzuri tuna mwalimu mzuri wa psychological. Baada ya kumaliza mechi tumekaa na wachezaji, tumeangalia psychological, tumejaribu kuwapa wachezaji na naamini wachezaji wote wako katika kiwango kizuri na wamejaribu kurespond. Tunajua Uganda wana feel nini baada ya mechi kupoteza mechi. Haitakuwa mechi rahisi, lakini nafikiri tunahitaji kupambana na naamini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo kesho.
Swali lingine?
Kocha, tutegemee mabadiliko ya setup ya kiuchezaji kesho kwa kiasi gani?
Yeah, of course kuna baada ya mechi moja kumaliza kuna mechi nyingine inafuata, sio? Nafikiri tutakuja na strategy nyingine kwa baadhi ya maeneo kwa sababu lazima baada ya kucheza mechi kutakuwa na problem ambazo zimetokea. Kitu cha kwanza ni kusort out zile problem ambazo zilikuwa zinaonekana katika mechi ya kwanza. Kwa hivyo nafikiri kutakuja na approach nyingine baadhi ya maeneo ili kuhakikisha kwamba tunakuwa comfortable, tusifanye makosa ambayo yalitokea katika mechi ya mwanzo.
Swali lingine? Swali lingine kwa kocha?
Labda maisha.
Kocha, samahani, ongezeko la Kapombe Shabalala kwenye kushambulia, pengine kuna kipi ambacho tulikimisi kwenye mchezo uliopita, sasa hivi tunaweza tukawa tuna uhakika tunaweza kwenda kukipata kutoka kwao?
Kwanza niwashukuru wale ambao walicheza katika mechi ya kwanza, sio? Mimi nafikiri wameonyesha kiwango kizuri, sio? That's we need for national team. Unapompa nafasi mchezaji anaonyesha kile ambacho anakuwa nacho. Na nafikiri kuja kwa Shabalala na Kapombe ni nafasi nyingine kuongeza nguvu katika kikosi chetu. Kwa hivyo Nafikiri wataongeza kitu na tunatarajia iwe hivyo, sio? Na kikubwa ambacho labda wajaribu kurecover, mimi naamini wataongeza kitu kiasi fulani. That's why tumewaita.
Swali moja la mwisho kwa kocha. Sawa, naomba
Kaka.
Kukutana na nyie tena Watanzania wenzangu, na kengine tuna mchezo mgumu kesho, ila mchezo wetu wa kwanza tumeshaumaliza. Tunashukuru Mungu tumepata matokeo, ila kwa uhalisia bado hatujamaliza. Tunahitaji kupambana katika mchezo wa kesho na tunahitaji sapoti kubwa kutoka kwa washabiki. Naamini washabiki watakuja kwa wingi, ila sisi kama wachezaji, na mimi nipo hapa nawakilisha wachezaji wenzangu, tuko vizuri kiakili, kiafya, kila kitu. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mungu kesho tukiamka salama, na naamini tutaamka salama, tutaicheza hii mechi vizuri na tutawapa matokeo mazuri.
Maswali? Yes.
Msuva, bila shaka ushindi mlioupata Misri umewabusti kwenye msimamo kwa sasa hivi. Pengine labda kama wachezaji, nini ambacho mnaambiana kuelekea kwenye hii mechi ya kesho?
Kikubwa tunachoambiana, tunapeana sana moyo, na before game kucheza pia tulipeana sana moyo kwamba hii mechi tunacheza ndio itatufungulia milango ya kwenye group letu. Lakini Mungu ameweza kutujalia na tumeweza kupata matokeo. Kama nilivyosema mwanzo, hatujamaliza. Kikubwa tunaendelea, tunataka tupambane mchezo wetu wa kesho ili tuweze kushinda, tuweze kukaa vizuri kwenye group letu, kwa sababu bado group bado lina nafasi kubwa kwa kila mmoja. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama wachezaji tunapeana motisha, na ukizingatia hapa captain hayupo Samatta, lakini pia amekuwa ni mtu wa kipekee kwenye timu yetu, anatupa sana support wachezaji, anatuhimiza kila siku tuendelee kuwa bora zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri tu focus na game ya kesho, iko ndio kikubwa.
Yes.
Msuva, nataka kufahamu kuhusiana na hamasa ambazo zimetolewa. Tumeona Mheshimiwa Rais ameahidi kununua goli kwa shilingi milioni 10, lakini pia kuna ile ahadi kama mtafuzu kuna shilingi milioni 500. Ni ngumu kiasi gani nyinyi kama wachezaji, hususan kwa wachezaji wengi ambao bado wanaonekana hii ndio mara yao ya kwanza kuingia kwenye timu ya taifa, wewe kama senior player unazungumza nao kuelekea kwenye mechi ya kesho ambayo pengine inawezekana ikawa na pressure kubwa pengine kuliko mechi ya mwanzo?
Kwanza mimi naweza nikatanguliza sifa na shukrani kwake rais wetu wa nchi Mama Samia Suluhu, na kuweka motivate, ameweza kutumotivate sisi wachezaji ili tuweze kufanya vizuri. Lakini pia ukiacha kutumotivate, hii ni tunaipigania nchi. Hata kama ingekuwa hajaweka ahadi, ilikuwa lazima tupambane kwa ajili ya nchi. Kwa hiyo mimi nafikiri ametumotivate, lakini sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa kuwepo hapa. Unajua kuwepo kwanza timu ya taifa ni jambo kubwa. Kuna nchi zingine wana wachezaji wanapambana wawepo timu za taifa zao, lakini hawapati nafasi hizo. Ila sisi ambao tuko hapa naamini tunawakilisha, sio sisi tu, tunawakilisha Watanzania wote kwa ujumla ambao wanakuwepo majumbani na ambao wanakuja kwenye mechi. Kwa hiyo mimi nasema kwa upande wangu kwamba Mheshimiwa wetu Rais ameweza kuweka kitu ambacho sio kwa upande tu wa taifa, hata upande wa vilabu tunaona. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ametufanya tujisikie amani, tujisikie raha na hatutomwangusha.
Rama.
Msuva, kwanza hongera kwa kufanya vizuri, lakini pili, goli lako la juzi uliofunga dhidi ya Uganda limekufanya uwe nafasi ya tatu ya top scorer muda wote wa national team. Bado magoli 4 ufikie rekodi ya Samatta anayeongoza, nani Ngasa anayeongoza akiwa na goli 25, Samatta nafasi ya pili akiwa 21. Inakumotivate kiasi gani?
Kwanza kwa upande wangu mimi kama mchezaji siangalii sana wachezaji ambao wako juu yangu ambao wamenipita. Mimi ninachoangalia ni nafasi yangu nilokuwa nayo, na kingine na pambana ili niweze pia kuwavuka, kwa sababu pia ni nzuri kwangu kutengeneza CV na historia katika career yangu ya mpira. Lakini pia nitapambana zaidi, na ukiangalia juzi kweli nimefunga, imeweza kuniinua, lakini nitaendelea kupambana zaidi ili niweze kuwafikia ama kuwapita kabisa.
Alright, asante sana Msuva. Mechi inayokuja Tanzania tukishinda, tutakuwa na asilimia karibia 90 ya kuelekea kwenye michuano ya AFCON kwa sababu tutakuwa na mechi inayofuata nyumbani hapa.
Na ikitokea ukifunga mechi hiyo utakuwa umewafunga Waganda mfululizo. Je, ikitokea hivyo, simu yako ya kwanza utampigia nani kumuonesha furaha yako kwamba tunaelekea AFCON lakini pia umefunga Uganda kwa mara nyingine?
Kama nilivyosema, kwa nafasi yangu mimi nacheza front. Kwa hiyo nikipata nafasi ya kufunga nafunga. Lakini pia tunacheza as a team na sifungi mimi kama mimi. Tunaanzia nyuma mpaka mpira unafika mbele. Kwa hiyo kwanza mimi naweza kusema nawashukuru wachezaji wenzangu kwa support tunaonyeshana uwanjani, tunavopushiana mpaka mimi naweza kufunga. Na anaweza kafunga mwingine yoyote, lakini napata bahati ya kufunga mimi, na kweli nimeweza kuwafunga Uganda mfululizo. Lakini pia kesho kwa uwezo wa Mungu tena naamini nitafunga. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema simu yangu ya kwanza kumpigia, nitapigia familia yangu tu, baba yangu na mama yangu. Hiko ndo cha kwanza.
Swali lingine, maswali mawili ya mwisho. Nataka watu ambao hawajauliza kabisa pale, mmoja alafu tutamaliza pale.
Msuva, mchezo huu unarudisha kumbukumbu ya mwaka 2019 na ulikuwa sehemu ya mchezo pia pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Watu walikuwa wamejaa sana na tukapata nafasi ya kwenda AFCON. Pengine hii pia inaleta hamasa, inaleta mfanano wa kile ambacho kinakwenda. Natamani kujua kwenu nyinyi wachezaji mnazungumza nini hasa mkichukulia kwenye kile ambacho mlikifanya. Natarajia pengine kurejea ile rekodi ambayo mliiweka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ama ikoje ndani?
Ndio maana nikasema mwanzo, unajua hii mechi sio mechi nyepesi kiukweli. Yaani hii mechi ni kama Simba na Yanga unavyoona, kwa sababu sisi na Uganda ni majirani na tunafahamiana kwa muda mrefu. Kwa hiyo haitakuwa mechi nyepesi. Sisi kama wachezaji na benchi la ufundi wanajua kazi gani ya kufanya, na sisi kama wachezaji tuko tayari. Lakini pia hii mechi inaleta picha kipindi kile ambacho tumecheza na Uganda tukafuzu, na uliona washabiki walikuwa wengi, na naamini hata kesho pia washabiki watakuwa wengi. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama wachezaji tunaamini tutafanya vizuri, na washabiki wanatufanya tupate nguvu. Kama unavyosema, mshabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunapowaona washabiki tunahitaji kurudisha kitu kutoka kwao, tunahitaji tuwape furaha kwa sababu wanakuja kwa wingi na wanaacha kazi zao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji lazima tuwape furaha.
La mwisho hilo kwako.
Okay.
Yeah.
Shukran sana. Ni sauti ya Dizo Kliki kutoka Sport Extra. Hongera Simon Msuva kwa kuwa unafanya vizuri na kwa kupata ushindi mechi iliyopita, lakini kumekuwa kuna kasumba kwamba timu ya taifa ikiwa inacheza uwanja wa Mkapa na mashabiki wakiwa wengi inashindwa kufanya ile performance nzuri ambayo inafanya kama ambavyo inakuwa ugenini. Kwa mfano ile spirit ambayo imeonyeshwa mlivyokuwa Misri, ni kipi ambacho sasa kitaongezeka kwenye mchezo ujao, hasa ambao mtacheza mbele ya hao mashabiki wa Tanzania ambao watajitokeza pamoja na mashabiki wa Uganda? Na kingine, hesabu kubwa kwa wachezaji hasa kwenye upande wa ulinzi, ushambuliaji na viungo zipo kwenye nini hasa kwa wapinzani wenu Uganda ambao wao wana mpango wa kupindua meza? Asante.
Swali lako refu kidogo, ile nitajibu short. Mimi naweza nikasema kwamba hii mechi, sijui semaje, hii mechi ni ngumu, sio mechi nyepesi. Ila sisi kama wachezaji, kama nilivyosema mwanzo, tumejiandaa vizuri. Ila kuhusu kutokufanya vizuri tunapokuwa taifa, hiyo mimi nakataa. Sisi wachezaji kwanza, muda wote tunapoingia pale tunakuwa tunatamani kufanya vizuri. Hayo mengine yanakuwa ni matokeo Mungu anakuwa ameyapanga. Lakini mimi nakuhakikishia kesho utakuja kutuhoji tena mara pili sisi wachezaji. Kesho sisi tutakupa matokeo mazuri na utasema kweli uliniambia jana. Nimemaliza.
Naam, asante. Kila la heri kesho kwa matokeo mazuri uwanja wa Benjamin Mkapa coach. Kila la heri.